Kwamba leo nimeamka sina fedha, pamoja na hili neno siamini amini, labda mpaka nione. Acha hiyo tabia. Hili neno ni la kweli kabisa. Hili neno ni la kweli kabisa. Baadaye niliporudi mara ya pili, yule bwana alinyosha mikono akaamua kunipa ile Biblia. Akasema huyu jamaa hafai kabisa. Sasa yeye alikuwa lazima aseme hivyo, si kuhani wa shetani? Maana seneti yote kile chini ilisema ni bwana, shauri yako. Maana kila wakija saa 9 wananikuta niko pale, kila wakija saa 6 wananikuta niko pale, mpaka wakaniambia bwana, we kila dakika tukija uko pale, mtu aina gani? Kumbe nikajua ni wanajimu watupu wako pale. Kwa hiyo ninataka nikuhakikishie hili neno nililokupa leo libadilishe nini maisha yako. Uondoke ukiwa na nini? Na ukurasa mpya. Hata kama walikwambia hutaolewa, leo umeolewa. Kama walikwambia unakufa leo, ina maana leo umefanyaje? Umepona kwa neema. Ndio maana yake. Unafahamu? Nimesema nyota ni zaidi ya nini? Ya hatima. Mungu ametuletea kitu ajabu kweli. Yaani leo imebidi nipitilize mpaka saa 2 ili muelewe kwamba leo unachoondoka nacho hujawahi kupokea. Uko mahali ambapo hufikiwi tena. Nauliza tena, Yesu nyota yake ilipoonekana alipata nini? Umepata na wewe hujapata? Mwanzo 12:3 Mungu alimwambia Ibrahimu, wewe kuanzia leo utakuwa chanzo cha nini? Cha baraka. Nauliza, umepata au hujapata? Kwa sababu Mungu amekuletea kile alichokuwa amekusudia tangu mwanzo. Mungu alipomwambia Ibrahimu katika Mwanzo 22:15 mpaka 18 kwamba kama nikukuongeza, unajua ile ni nini? Ni nyota ya nini? Ya maongezeko, nyota ya kuzidishwa, nyota ya kumiliki malango ya nini? Ya adui. Hapo kinachoongelewa ni nyota pale, kwa sababu ni zaidi ya haki. Mungu aliposema katika Mwanzo 17:6 kwamba kiuno chako ndicho kitazaa nini? Wafalme. Mungu amekuletea hiyo kwamba wewe kuanzia leo una nyota ya kuzaa nini? Mambo makubwa. Una nyota ya kutumikiwa, una nyota ya kuinuliwa, una nyota ya kushangiliwa, una nyota ya kupokelewa, una nyota ya kuinuliwa, una nyota ya kupendwa. Kwa sababu ya nini? Si ukurasa mpya. Yaani ukurasa mpya umeletwa na nyota yako iliyokuwa imeibiwa. Mungu amefanyaje? Ameirejesha. Hakuna mtume wala nabii amekurejeshea hiyo. Hakuna. Mimi sijui kama nimeeleweka jamani. Haya. Haya. Yoshua aliambiwa kanisa ni makimbilio. Sasa kwa sababu nyota ya kanisa ilikuwa imeibiwa, kanisa lilikuwa halijawahi kuwa nini? Makimbilio. Lakini leo, sema leo, kanisa limepokea nyota ya kuwa makimbilio kila mahali. Kwa sababu ni nini? Ni ukurasa mpya. Sio yale matusi ya kudharauliwa tena, sio yale matusi ya kukanyagwa na kutemewa mate. Katika Isaya 62:1-3 kanisa limeambiwa kwamba litakuwa uzuri, taji ya uzuri mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Unajua aliyeambiwa ni wewe, lakini kwa majira ile Baada ya mambo kuharibiwa na msingi na unabii ilikuwa haiwezekani. Lakini amekuja ambaye ni mwanzo usio na nini? Na uharibifu, ambaye ni nini? Ni uhalisia. Anakwambia pokea nyota ya kuwa taji ya uzuri, hakuna kukimbia tena. Hiyo ni Isaya 62:1-3. Nyota inazungumzwa pale, ila neno nyota haliko pale. Wewe unatakiwa tu ujue kilicho juu ya vyote nini? Nyota. Sikiliza swali lingine. Nyota ya uzima wa milele umepewa. Nyota ya uhai umepewa. Ile nyota ya majivu waliokupa kwenye dini bado unayo? Eti twende kwenye sikukuu ya majivu, lakini na nyie bwana. Hapana, haya mambo. Mungu awasamehe kweli hawa jamaa. Shika neno, imepewa neema kubwa. Nani aliwahi kupakwa majivu? Aise, leo Mungu ameyaondoa bwana. Umepewa nyota ya kuishi milele. Haya, simama tumshukuru Mungu. Akikupaka majivu, unafikiri yeye anachukua nini? Majivu si ya kutupa. Na kuvikwa mavazi meupe Ijumaa Kuu. Mavazi? Ili kila unapotokea uonekane nini? Giza. Ukiwa na utupu. Jamani, lakini jamani, Isleo ulikuwa nani pale madhabahuni? Madhabahu altari. Angalia wasikufuatilie bwana. Aise, Mungu ametutoa mbali eh? Acha tucheke kidogo bwana kwa kweli. Na mwingine jina lake liko kwenye ukuta, kwenye msingi huko ndani, kwenye mchanga kabisa na nini? Si unajua hiyo dini? Jina lako linawekwa kwenye na kitabu cha neno wanazika humo humo. Kwa hiyo leo ndio umechomoka huko. Nyota yako ilibaki wapi? Huko huko kwenye huo ukuta. Ngoja nani? Huyo njoo bwana. Daudi. Ameenda juzi Shinyanga akakuta mji mzima wanamzungumzia yeye. Aliwahi kutoa kiwanja cha kujenga dini moja hivi. Sasa ili arudi kwenye dini, kila kikao cha kuzungumzia ile jengo lazima wataje jina lake. Unafikiri kwa nini wanataja jina lake? Yuko kwenye ukuta pale. Kwa hiyo bila leo asingetoka, lakini leo umetoka bwana. Umeelewa sasa eh? Kwa kweli Mungu anatupenda jamani eh? Wakati mwingine imebidi akawize kawize hizo fedha kwanza ili zisiwe zinaenda huko, ili sasa hivi zikae mahali ambapo haziibiwi tena. Kwa hiyo sasa hivi pokea fedha mabilioni na mabilioni. Upokee kabisa mabilioni na mabilioni sasa hivi. Ndio maana sasa Mungu amekuweka mahali pa mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Mahali pa nini? Pa uhalisia. Ukurasa mpya. Hakuna mdudu ataingia hapo kula fedha yako, hakuna.
Malaria kidogo, umeshapiga gari moto, umeshaenda kwa serikali. Ndio hivyo. Sasa leo ni aibu. Shika neno. Leo wote tumetoka eh? Mwambie Mungu nakushukuru nimetoka. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umetufungua, umetuona siku ya leo. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, unastahili kuabudiwa ni Bwana kwa damu yako. Imekuwa. Naomba wimbo wakati mzee wa toba anakuja kufunga ile agano la ukurasa. Haraka haraka na dakika 10 tu pale.
Nakushukuru Mungu uliyetuumba wote, maana wewe unaweza. Nakushukuru Mungu uliyetuumba wote, maana wewe unaweza. Umenipa uhalisia wako Baba,
Imekuwa tuinue hizi pete tukazikomboe, tuseme wote: Mungu Baba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliye juu wote vizazi vyote, tunalibariki jina lako na litukuza jina lako Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa ajili ya pete hizi Baba yetu na Mungu wetu, tunatubu kwa ajili ya wale ambao walichimba madini, tunatubu kwa ajili ya wale ambao walitengeneza hizi pete, waliouza kwa jumla na kwa rejareja. Tunatubu kwa ajili ya maagano yaliyofanyika kwenye hizi pete, dua na visomo na mambo mabaya yaliyofanyika kupitia hizi pete. Baba yetu na Mungu wetu, tunazikomboa na kuzibadili kuwa ni agano la ukurasa mpya kuanzia leo, kwa damu ya Mungu Baba aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Imekuwa. Sasa tunaenda kuwavika pete, naomba mgeukiane sasa. Imekuwa sasa na wakati kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba aliyetuma wote vizazi vyote, leo hii Baba yetu na Mungu wetu, mimi udhihirishe maridadi halisi nikiwa mbele za Mungu Baba aliyetuma vizazi vyote, nikiwa mbele za mpaka mafuta. Leo hii Baba yetu na Mungu wetu, ikiwa mbele za mashahidi wote wa ufalme wa Mungu Baba aliyetuma vizazi vyote, leo hii Baba yetu na Mungu wetu, ikiwa mbele za madhabahu ya Mungu Baba aliyetuma vizazi vyote, leo hii naapa ya kwamba mimi udhihirisho maridadi halisi ya kwamba nakupokea wewe Amazing Grace halisi kuwa kanisa wangu wa kudumu hadi umilele, ya kwamba sitakuacha siku zote, na ya kwamba sitaangalia wanawake wengine tena, wala mabinti wengine, wala wasichana, wala makanisa.
Makanisa wengine, tena kwa damu ya Mungu Baba aliyetuma vizazi.
wengine tena kwa damu ya Mungu Baba aliyetuma vizazi vyote.